Nianze kwa kutoa pole kwa wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mvua ambazo tumezipata takriban kwa siku tatu mfululizo. Taarifa nilizonazo, wako watu wamelazimika kuhama makazi, lakini pia wako watu vitu vyao vimeharibika na wengine kupata madhara hata ya kuta zao kudondoka. Lakini zaidi tumepoteza watu wawili kwa taarifa ya kamanda wetu Mambo Sasa, jambo ambalo naomba kutoa pole kwa familia, ndugu na jamaa kwa msiba wa hawa ndugu zetu wawili ambao kwa namna moja au nyingine tumewapoteza kutokana na mvua zilizokuwa zinanyesha ndani ya mkoa wetu au zinazoendelea kunyesha kwenye mkoa wetu. Hali ya baadhi ya barabara kwa kweli sio nzuri. Ziko baadhi ya barabara zilizo chini ya TARURA zimeharibika katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya Ilala, Temeke, Kigamboni, Kinondoni na pamoja na eneo la Ubungo. Na baadhi ya madaraja akiwemo kama Kilongoni A na Kilongoni B ni miongoni mwa madaraja ambayo yameharibika kwa kiasi kikubwa. Lakini kama tunavyofahamu, barabara yetu kubwa ambayo ndio ina jukumu la kuingiza magari mengi zaidi ya Morogoro Road na eneo hili la Jangwani ni moja ya maeneo yaliyoathirika vikubwa na kusababisha jana watu kushindwa kwenda kwenye shughuli zao na wengine kuharibikiwa na magari. Kwa ujumla, naomba kutoa pole kwa ndugu zetu waliopotea, lakini pole kwa walioharibikiwa magari yao na vifaa vyao na walioshindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi kutokana na mvua. Kwa upande wa serikali tunaendelea kushughulika, na kama unavyofahamu ya kwamba watu wamekesha hapa usiku kucha, na ndio maana leo magari yameweza kupita kwenye eneo la Jangwani na kuelekea mjini kwa shughuli za kama tunavyoziona. Lakini jambo la pili, tunaendelea kukarabati mito na kuhakikisha kwamba maji yaliyoleta mchanga pamoja na uchafu tunayapunguza kadri iwezekanavyo, ili mvua zitakavyoendelea kunyesha maji yapate kupita na madhara yasitokee makubwa zaidi. Kilichotokea jana mlichokiona hapa Jangwani ni nafuu, kwa sababu kazi kubwa ishakwisha kufanywa. Laiti kama uchafu ungelikuwa mwingi kwa kiwango kile cha zamani, nafikiri hali ya jana ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ni wataarifu tu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, serikali ya Rais Magufuli inaongozwa na Chama cha Mapinduzi imejipanga kikamilifu kukabiliana na changamoto hizi, na niwaombe wananchi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba hatui chanzo cha madhara au kuleta changamoto kubwa zinazoweza kuepukika. Mojawapo ni kuhakikisha hatutupi taka ovyo. Taka imekuwa chanzo cha kuziba mitalo, mitalo kushindwa kupeleka maji na maji kuingia kwenye majumba ya watu, jambo ambalo halikukusudiwa. Lakini cha pili, tuondokane na utamaduni wa kuchimba mchanga kwenye mito yetu. La tatu, tuondokane na utamaduni wa kujenga kando kando ya mito yetu. Na nne, tujihadhari na kuishi kwenye maeneo hatarishi. Serikali inaamini tunao ufahamu wa kutosha wapi panafaa kuishi na mazingira yapi yanafaa kujengwa na kwa nyakati zipi panakuwa pako salama. Tunakuomba nawe mwananchi ushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba hauwi chanzo cha madhara hayo. Lakini jambo la pili katika hilo, serikali kupitia World Bank imeshatafuta fedha na tunaijenga Jangwani upya kuanzia mto Msimbazi mpaka na maeneo ambayo tunaona yanapaki mabasi yetu ya mwendokasi. Ni matumaini yetu ya kwamba ndani ya mwezi ujao wataalamu watakamilisha design na kwenda kwenye hatua za haraka zaidi ili tuweze kujenga upya, tuondokane na adha hii na iwe ni mwisho, sio kila mwaka tunapata changamoto kubwa kama ambavyo tumezoea kuziona.